Naitwa Apostle Johannes John. Karibu Love Life Academy. Na leo nina topic nzuri. Topic ya leo nasema hivi kwamba jinsi ya kuokoa ndoa yako peke yako. Ulishawahi kujiona wewe ndo unahitaji hiyo ndoa isivunjike, lakini mwenzako yeye ameshanawa mikono, anataka iachilie ile ndoa ivunjike, na wakati mwingine ameshafika ile level ya kwenda kudai talaka. Sasa inawezekana hilo jambo limekuwa ni mwiba mkubwa kwenye maisha yako. Unapambana, unatumia ndugu, unafanya kila kitu, lakini hakuna kinacholeta matokeo. Leo nataka nikufundishe kirahisi, utafanya haya, utayafanya na kupa uhakika ndoa yako itarudi kirahisi. Cha kwanza, lazima ukumbatie mawazo ya kutazama mbele zaidi kuliko mambo ambayo yalishapita. Kwenye safari yako ya kuokoa ndoa, kuna wakati unaweza ushikilie migogoro ya zamani, hisia za zamani, mipango ya zamani, maumivu ya zamani. Sasa yale hayatokusaidia zaidi, yatazidi kukukatisha tamaa, kukuchosha. Unachotakiwa, anza kusonga mbele, anza kuangalia mbele yako, unasemaje kwamba sawa, leo tulipitia haya, lakini mbele yetu mambo yatabadilika. Ukianza kutengeneza picha nzuri ya kung'ara ya mbeleni ya juu ya mahusiano hayo, basi utapata nguvu ya kuzidi kuyapigania. Lakini kitu cha pili, hakikisha mawasiliano ya kimkakati ya kuzingatia mbinu mahususi yaanze kufanyika. Kumbuka, mawasiliano ndo uti wa mgongo wa mahusiano yoyote. Kwa hiyo unapokuwa umeachana na mwenzi na unataka uokoe ndoa yako, unachotakiwa mawasiliano yasije yakapitiliza, yawe ni kwa uchache lakini kwa ufanisi, yasiwe ya vuta nikuvute, yasiwe yale ambayo yanavuta hisia sana, lakini pia yawe ni ya ulinganifu, lakini pia yasiwe ni ya kuchochea mambo hasi, bali yawe ni mambo ambayo au mawasiliano ambayo sana sana yanafanya ile hali ya mwenzi wako kuanza kubadilika na kuleta matokeo chanya. Nikiwa na maana gani? Mawasiliano yoyote ambayo yanaweza ya hukumu, mawasiliano yoyote ambayo yanaweza yaamshe hasira, mawasiliano yoyote ambayo yanaweza yalete fikra na hisia hasi, yale mahusiano hayatoweza. Na hapo niliposema kwenye masuala ya kuwasiliana kwa mkakati, lazima uzingatie kuwasiliana kwa wakati mwafaka. Yaani ikiwa na maana gani? Kuna umuhimu wa kuzingatia wakati mwafaka. Mawasiliano siku zote ni uti wa mgongo, lakini pia yawe ni ya kumfanya yule mwenzi wako aamshe hisia za uhitaji. Mfano, kuna wakati wa dhiki au wa mafanikio, una uwezo wa kuonesha msaada, una uwezo wa kuonesha furaha, lakini pia una uwezo wa kutawala zile hisia zako. Kwa mfano, mtu anapokuwa anapitia changamoto, unaweza uonekane kama msaada. Anapokuwa anapitia kipindi cha furaha, una uwezo wa kumuonesha kwamba umefurahia kile kitu anachokifanya au anachokipitia. Hayo yote huwa yanamfanya mwenzi wako mliyeachana au mnaotaka kuachana aanze kujirudi. Lakini kitu kingine, lazima ujitahidi kufufua muunganiko wa kimwili. Kumbuka yule ni mwenzi wako, yawezekana bado mnaishi wote, lakini ni mtu ambaye ni kama anataka kudai talaka au ni kama anataka kuondoka. Sasa ili uweze kumwamsha tena ni kuamsha ile hisia za tendo la ndoa, kwa sababu urafiki wa kimwili ndio urafiki namba moja. Wanawake wengi na wanaume walioachana ni pale ambapo walianza kutengana na kuwa mbali kimwili. Sasa kimwili, mwili huwa unaamsha cheche, hususan tendo la ndoa. Unachotakiwa mwanaume kama umeachwa au mwanamke kama unataka kuachwa au mwanaume unataka kuachwa, anza kujijali, kujipendezesha na kujiweka safi, smart, mazingira yawe mazuri, lakini pia mwenendo wako, kauli zako, maneno yako, ili yale mambo yazidi kumfanya avutiwe na wewe kimwili. Na hapo ndipo mkianza kuchochea cheche za kufanya tendo kwenye ndoa, hapo ndipo ndoa itaweza kuwaka tena. Kwa hiyo hapo unachotakiwa ni kuwasha cheche.
Kuwasha cheche ina maana ni kuondoa matatizo yote ya kimapenzi na kuanza kuvuta ile nguvu ya kimwili. Lakini pale jitolee kwa ukuaji wa muunganiko. Anza kuzungumza maneno mazuri na mwenzi wako, anza kutengeneza urafiki baina yenu, anza kutengeneza uaminifu baina yenu. Na kama kuna mtu amemkosea mwenzako, kuwa tayari kumwomba msamaha kwa kumaanisha. Lakini pia jitahidi kujiheshimu na kuweka mipaka. Ni kweli unahitaji arudi, lakini usipojiheshimu ukamvunjia heshima, ina maana hatokuthamini. Lakini hata kama unataka utengeneze heshima, usije ukapoteza heshima yako eti kwa sababu apate heshima yake. Kuna ndoa nyingi leo wanawake au wanaume wamegeuzwa makanyagio na kudhalilika kwa sababu walipokuwa wanapambana kuokoa ndoa wamejishusha, wamepoteza thamani zao, wameonekana ni kama kanyagio. Sasa unapofika hiyo level, ina maana hiyo level inakuwa ni hatari itakayotesa maisha yako. Lakini kitu kingine, jukumu la kuomba msamaha ni jambo la muhimu, kwa sababu unapokuwa umemkosea mwenzako, rafiki yangu, omba msamaha, kwa sababu msamaha huwa una nguvu, unakusaidia kupona, unasaidia kumbadilisha mtu mawazo, unasaidia kwamba wewe kujiweka chini ya miguu ya mtu fulani. Nikiwa na maana gani? Unapoomba msamaha, zingatia haya. Kwanza, omba msamaha, lakini usimlazimisha kusamehe. Lakini pia unapoomba msamaha, hakikisha unaweza kuomba kwa kumaanisha na kuwa tayari kuacha lile kosa ambalo ulifanya, kwa sababu watu wengi huwa tunaomba msamaha lakini hatuko tayari kubadilika. Omba msamaha na badilika. Lakini unaweza kuomba mara ya kwanza, ukiona kama hajaelewa vizuri, omba hata mara ya pili, lakini omba kwa kumaanisha. Hizo zinatosha, kwa sababu msamaha kupitiliza pia unakudhalilisha, unakushusha, na mwisho wa mwisho ataanza kukukanyagia na kuanza sasa kukutreat kama mtu ambaye ni victim, kwamba ambaye sasa huna thamani yoyote. Sasa ikifika hiyo level, ina maana hapo pia haitojenga bali itabomoa. Lakini kinachofuata, hakikisha unaimarisha vifungo vya familia, watoto wako, lakini uhusiano ule. Kama mnapitia changamoto, jitahidi kuzitatua. Kama ni ishu ya watoto, jitahidi kuwahudumia vizuri. Chochote kinachoweza kuleta muunganiko wa kihisia kifanye. Sasa haya hapo mambo yazingatie haya. Kwanza, unda taratibu wa familia zenye kuleta maana. Nikiwa na maana gani? Utaratibu wa kifamilia wenye kuleta maana, tengeneza desturi, mfano ya kutoka pamoja, shughuli za kifamilia, kula mlo wa pamoja, kutoka nje kwa ajili ya ukumbusho wa kitu fulani kinacholeta upendo. Mlo wa jioni mnaweza mtoke ni weekend, au kwenye mchezo fulani, au matembezi, au kwenda kufanya mazoezi, au kutengeneza fursa fulani ya kifamilia. Hiyo itaweza kuchochea yale mapenzi. Lakini pia angalia athari za wakati na familia na mwenzi wako aliyepotea. Nikiwa na maana gani? Mtu ambaye ameanza kujitenga kwenda mbali, anza kuchochea wakati wa pamoja na familia. Lakini pia tengeneza vikumbusho vya historia iliyoathiriwa. Una uwezo wa kumwambia, oh, leo nilipita sehemu hii nikaona kitu fulani nikakukumbuka. Yaani unajaribu kumkumbusha vitu ambavyo sana sana vinakumbusha kipindi kile mnachochea mapenzi. Lakini hayo yote yafanye ukiwa wewe kwenye hali nzuri, muonekano mzuri, unavutia, unapendeza, huna stresi, huna wasiwasi, lakini unamthamini na kumuonekana na kumuonesha kwamba yeye ni wa thamani. Lakini pia jaribu kufufua kumbukumbu chanya kama hizi ambazo nilikwambia. Una uwezo wa kutoa kumbukumbu juu ya ndoa yenu, familia yenu, jinsi mlivyopatana, mambo chanya mlioyafanya, shughuli mnazozifanya, mambo ya kusonga mbele. Lakini pia unda matukio mapya pamoja. Tukio gani utalikumbuka? Tukio gani utalijenga? Ni familia mnakutana kila Jumapili? Ni familia mnatoka auti? Familia mnaenda zoo? Familia mnaenda kwa matembezi? Ni nini? Rudisha muunganiko wa kihisia kwa kuanza kumweka karibu yule mwanandoa, kwa kumuonesha upendo wa dhati, mazungumzo ya dhati, lakini pia kuzungumza kwa kina. Lakini pia angalia athari za watoto. Watoto wanaweza wahusike kuwaunganisha, lakini pia kutoa nafasi salama ya mazungumzo, lakini kuthibitisha kujitolea kwa pamoja ili muweze kujenga, msibomoe. Kumbuka ndoa inahitaji ijengwe tena. Kumbuka Mungu anachukia Kutengana. Na mimi nimejipanga, lazima ndoa yako irudi tena. Changamoto zilizopo zitaisha. Unahitaji mchumba mrudiane, unahitaji maisha yako yawe ya furaha, tutafute, kuna vitabu, kuna ushauri. Naitwa Apostle, nawapenda sana. God bless you. Be shining star. Thank you for watching.